Tokea kwenye EF huko na ndio atakayetokea hapa. Mbeya ni mkoa mwingine kabisa. Yaani cheza na mikoa yote, lakini Mbeya ni mkoa mwingine kabisa kwenye soka.
Kaka nakudanganya.
Umeona? Watu wameona jana kuna mtu kazama kwenye mashimbo ya mpunga huko.
Kaka nakudanganya.
Kwenye majaruba ya mpunga.
Kazama mtu kwenye tope kashindwa kutoka. Sasa leo mtu anaangukiwa na parachichi usoni.
Kaka nakudanganya.
Shughuli kaka imeshaisha. Sisi kucheza na Simba ni rahisi kweli kweli kuliko kucheza na Ilemi au Isanga Rangers ya Mbeya hapa.
Mwambie ukweli, mbona unadanganya?
Ni bora tungecheza na Ugimbi United ya Kurasini.
Kwa nini inakuwa rahisi kucheza na Simba?
Wanavyocheza Simba na sisi tofauti.
Kaka wewe uone ameficha sura kwa nini?
Sisi tumegangamala kaka. Mpira wetu sisi una medani za kivita, ni mpira wa kivita. Simba za kivita.
Kaka ameficha sura, kwa nini mwambie atoe basi?
Leo utaniambia Shaka Pombe atacheza mpira wa vita kuliko Asukile?
Kwa nini jambazi? Kaka wewe jambazi.
Leo Mzamiru atapiga vita kuliko Alfadhili kaka, si hatari.
Kaka kwa nini jambazi? Mwambie atoe sura yake.
Sisi mpira ukiweka kichwa sisi tunaweka mguu. Ukiweka mguu sisi tunaweka kichwa. Ndio maana wachezaji wa Prison wanaumia mazoezini kwa kuvunjana miguu, sio uwanjani. Mazoezi yetu sisi ni makali kuliko mechi tunazocheza na Simba hii.
Kaka mwambie atoe hiyo maski.
Kwa hiyo shughuli sisi imeisha. Huyu bwana anataka nitoe nimuonyeshe sura.
Anaiogopa Simba. Unakalia Simba maski.
Mimi ni mlinzi wa taifa, siwezi kumuonyesha sura huyu.
Mlinzi wa taifa
Wewe ni mlinzi wa taifa.
Mimi ni mlinzi, siwezi kumuonyesha sura huyu.
Kwa hiyo sasa leo Simba wanatoka pointi 3 leo, tunachukua pointi 3 Tanzania Prison leo hapa.
mlinzi wa taifa. Simba
Pointi 3 Tanzania Prison tunachukua kama kawaida bila shaka.
Kwa goli ngapi?
2 kaka.
2 kama jana.
Mpira kama jana Mbeya kaka, mkoa dume, asikudanganye mtu. Kuna mikoa jike na mikoa dume.
kaka. Kaka.
Mbeya mkoa dume.
Kaka sikudanganya huyu.
Mbeya yani usiona pilika pilika Mbeya.
Kaka huyu amenunulia jezi.
Iwe kwenye soka, iwe kwenye siasa, Mbeya ni mkoa dume.
Huyu amenunulia jezi kaka. Kaka huyu amenunulia jezi.
Umeona bwana?
Huyu sio Prison.
Umeona kazi? Huyu unaongea naye, huyu unaongea naye sio Simba.
Huyu Yanga.
Huyu ni Yanga.
Huyu Yanga.
Nunua jezi za Simba mpya bwana.
Unasema kwamba unasema nini?
Huyu Yanga eh? Mimi na kadi ya Simba, mwambie aonyeshe kadi ya Prison.
Simba palacha
Mwambie aonyeshe kadi ya Prison.
Una kadi ya Prison?
ndani.
Una kadi ya Prison?
Mwambie aonyeshe kadi ya Prison.
Prison sisi hatuna wanachama. Sisi hatuna wanachama, kadi ya nini?
Mna nini?
Sisi hatuna wanachama.
Mna nini?
Kadi ya wanachama ya kazi gani?
Mna nini? Mna nini?
Nenda JKT Ruvu kauliza JKT Ruvu kuna kadi ya wanachama.
Kuna kikundi hakina wanachama.
Nenda kule sijui Mashujaa kauliza kadi ya wanachama ya kazi gani?
Wote wanachama wana kadi.
Hii timu ya jeshi kaka.
Kaka ngoja nikwambie.
Umeona? Hii timu ya jeshi.
Ngoja nikwambie kama hujui. Yanga wanapenda wali kuliko pointi 3. Kaka, na tuko kuwatengenezea makangare kera. Wanazibukia na ukuna mchoro wa Mbarali. Leo hii tunawatengenezea makangare kera. Tunataka tukiwapeleka makangare kera wapatane. Huyu si Prison kaka.
Anaongea na Yanga.
Amenunuliwa jezi.
Anaongea na watu wa Yanga. Sisi sio Yanga.
Na mimi nikwambia kitu kimoja.
Sisi Prison.
Umesikia?
Nyie sio Yanga.
Bila kwata heka heka.
Kaka nikwambia.
Wale Yanga ana timu ya jeshi kaka.
Nyie ni wanajeshi najua.
Mlango wa jela ukai wazi.
Ngoja nikwambie. Kaka,
Jela jela.
Huyu mlango wa jela ukai wazi.
hata saruti hajui. Mwambie saruti kaka. Hata saruti hajui.
Umeona kazi hiyo? Anazungumzia habari ya Yanga. Sisi sio Yanga.
Kaka, anaiogopa Simba.
Sisi
Lakini wanasema kwamba mwenzako akinyolewa wewe unatia maji.
Kaka, mimi nilishatia maji toka mwaka jana. Yefu aliyemdunda mwaka jana, mimi nilimfanya nini? Si nilimdunda?
Mtwanga.
Nilimtwanga eh?
hapa
Leo hii ngoja nikwambie kaka, mwaka jana ni kipindi cha kwanza hawa goli la Yanga wamefunga dakika ngapi?
hapa anazungumza na Yanga.
Dakika ya ngapi?
Anazungumza na Yanga, sisi sio Yanga.
Dakika 8. Dakika 8. Mwaka huu wamefunga dakika 4. Si ndio?
Yanga amepigwa kweli.
Dakika goli la pili, umesikia?
Mbeya tumefurahi.
Wamechomoa dakika 39.
Sisi sio Yanga.
Umesikia?
Huyu anatuambia habari ya Yanga tena.
Lakini wale watoto wamechomoa dakika ngapi?
Sio Yanga. Sisi sio Yanga, sisi prison.
Dakika 41.
Sisi prison.
Leo hii mwaka jana goli la pili wamesawazisha dakika 62.
Habari za Yanga.
Msimu huu wamego dakika 67.
Anaongea
Hawa wanajua wanapenda sana mchele kuliko nani pointi 3.
habari za Yanga. Sisi wenyewe Yanga tunawaponda.
Toa sura.
Sikiza nikwambie.
Nimeshakwambia.
Sisi wenyewe huyu anazungumza Yanga.
Mbazi, mani Yanga, huwezi kutushobokea wewe.
Unasikia? Sisi wenyewe sio Yanga, huyu anaongea na Yanga.
Ongea na Yanga, anatakiwa ongea na Tanzania Prison.
Aongea na Tanzania Prison pila kwata eka eka kivumbi na jasho wenyewe original. Sio Yanga. Yanga sio kivumbi na jasho. Prison ndio kivumbi na jasho, sio Yanga. Kuna mpira gani Yanga wanacheza kivumbi na jasho? Huyu anatuambia Yanga. Kama angekuwa anacheza jamaa yangu kwenye mechi za kimataifa, ningempa big up kwamba kweli uko vizuri na sisi tunakuombea ushinde. Kwa sababu anawakilisha nini? Taifa. Lakini anapofika swala hili hapa na leo si hatuwajui hawa. Kwa anazungumza Yanga akashindana na Yanga yake huko. Sisi hatuelewi habari ya Yanga. Yanga wenyewe tunaona watu wa ajabu tu. Jana wamekufa Mbeya. Ndio maana nimekwambia Mbeya mkoa dume. Yanga si amekufa?
Kwa hiyo yote atoke.
Atoki hapa, yote atakayekuja Mbeya ndo hapa kaka. Kuna parachichi, kuna magimbi, kuna figiri, kila kitu kiko, yani madude yote ya nguvu yako hapa. Wanaume wadaa nguvu hawana, waje kutafuta nguvu Mbeya. Kila kitu kiko hapa Mbeya. Kaka, Mbeya ndo kwenye heka heka. Ndio maana Prison ni mpira heka heka.
Mbeya kwenye eka eka, iwe siasa iwe mpira iwe utamaduni, hapa pana eka eka. Umekubali? Kwa hiyo sisi kama Tanzania Prisons, leo tunashinda, wala mna shida. Tutatafutana mpira ukisha, watu watakimbia, watatupiga, lakini tutaomba ulinzi. Lakini sisi kwa sababu wenyewe sisi ni walinzi, tuko tosha.